Ndiyo hivyo, mke wako alikuja hapa, aliongea maneno makali sana. Yaani hata hivyo, nimeshafanya maamuzi Jongo. Naona bora tuachane, maana naweza kuingia kwenye matatizo zaidi. Milfat, kwa nini unakata tamaa? Unajua wazi wewe ndio pumziko la moyo wangu. Kama Mama Suleia amepajua hapa, hilo halina shida. Bado ninao uwezo wa kukupangia sehemu nyingine. Milfat, wewe unajua kuwa sijawahi kufurahia maisha na mke wangu. Walau uwepo wako umekuwa ni sehemu ya faraja kwangu. Tafadhali kubali ombi langu la kukutafutia sehemu nyingine ya kuishi, lakini sio wewe kukata tamaa na kuamua kwenda kijijini. Nitakuona tena wapi Milfat wangu? Hapana, mimi sioni sababu ya kuendelea kupigana hivi vita ambavyo najua lazima tu nitaanguka. Inabidi tukubali ukweli kuwa mwisho wetu umefika. Mimi siwezi kuendelea tena Jongo.
Lakini Gosbet, umeshajua nini cha kufanya baada ya kuuza hii nyumba?
Hilo niachie mimi Mazoea. Kwa sasa nimeshapata nyumba nzuri ya sisi kwenda kununua ili tuanze maisha yetu hapo. Kuna dalali naenda kuonana naye leo.
Sawa mpenzi wangu, mimi nakuachia wewe kila kitu, maana nakuamini Gosbet.
Kuwa na amani Mazoea. Hata mimi nafanya kwa ajili yetu. Unajua sio jambo zuri kukaa humu na mwanaume wako. Jua jamii inayotuzunguka inayaona haya, sio jambo jema kiukweli.
Edward, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nauza nyumba na rudi zangu kijijini, maisha ya mjini yamenishinda. Sijui unanielewa? Maana mimi ni wa kujihudumia kwa kila kitu. Mwanamke nijivishe, mwanamke nijilishe. Yaani sina hata msaada wowote kutoka kwako. Kiukweli mimi yamenishinda.
Mazoea, unawezaje kuuza hii nyumba? Tutakwenda wapi sasa? Kumbuka hii nyumba niliijenga kwa sababu yetu. Unawezaje kuuza? Mimi sikubaliani na hilo kabisa. Hii nyumba kama ni mimi nilijenga kwa pesa zangu, siko tayari nyumba hii iuzwe. Wewe kama maisha unaona yamekushinda, unaweza kufanya hayo maamuzi ya kuondoka, lakini sio kutaka kuuza nyumba yangu.
Wewe Edward, huo ukipofu wako sasa unakupa ukichaa. Yaani hii nyumba imekuwa yako leo hii. Umesahau kuwa na kuweka hapa kwa msaada tu. Usijitoe ufahamu kwenye mali zangu. Ni kweli hii nyumba ulinunulia wewe, lakini ulisahau kuwa umenunulia mimi. Kwa hiyo nina mamlaka na maamuzi kuhusu hapa, na huo ndio uamuzi wangu wa mwisho.
Mazoea, mimi natoka kwenda kuonana na dalali Gonzalo, maana kupitia yeye hatuwezi kukosa mteja. Lakini pia nitapita kwenye ile nyumba niliyokuambia inauzwa ili kujua taratibu zilivyo.
Sawa Gosbet, huende na kurudi salama. Mimi kwa sasa nasubiri majibu kutoka kwako mpenzi wangu.
Hilo limeisha mpenzi wangu, niachie mimi kila kitu. Na huyu dalali ninayekwenda kumuona hajawahi kushindwa na jambo.
Sawa, nimekuelewa Gosbet. Kamilisha hayo, na kiukweli natamani sana tuoane, maana tutakuwa na kwetu. Huyo Edward lazima nimwache kwenye mataa ashangae jiji na ukipofu wake.
Haya sasa Gosbet, niambie, una taarifa gani mpya? Maana mimi msimamo wangu ni ule ule. Yaani kama utashindwa kumalizana na huyo mtu wako ndani ya huu mwezi, mimi na wewe tunaachana, na usije ukawa unahangaika kunitafuta hivi. Mimi mwenyewe nitaanza maisha yangu, siwezi kuendelea kukusubiri wewe, mtu ambaye sijui unamaliza mambo yako lini. Fadhila, kila kitu kimeshakaa sawa. Hivi ninavyoongea na wewe, nipo kwenye mchakato wa mwisho kabisa. Leo naenda kuonana na dalali.
Tunauza ile nyumba ya Mazoea, na baada ya hapo kuna pesa nyingi nitajipatia, kwani nitamzunguka Mazoea kama nilivyokwambia, na hiyo ni kwa ajili yetu mpenzi wangu. Nivumilie Fadhila, hii wiki haitaisha, kila kitu kitakuwa kimekaa kwenye mstari. Gosbet, uwe na hakika na maneno yako. Nimeshagundua pesa za yule mwanamke zinakutia tamaa sana, kiasi ambacho umekuwa kama mtu uliyenunuliwa. Sasa unadhani mimi nitaendelea kuvumilia haya? Watu wananicheka na kunisema. Gosbet, fanya hilo kwa hakika kabisa, maana ukinidanganya wakati huu hautakaa unione tena machoni pako. Fadhila, wiki moja sio mbali, nitathibitisha haya mambo kwa vitendo mpenzi wangu.